KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, ujambo na karibu katika uwanja mwekundu, ni huku zone ya 9 Burundi, tunapenda kuita hivyo, kuja kushuhudia dakika 90 za maangamizi. Ni leo Umoja dhidi ya Makabe. Huu si mchezo wa pointi tatu, badala yake bado ni mchezo ambao unachukua hatima za mashabiki na timu zote kwa ujumla, kila mtu akiwa na nafasi ya kushinda game. Matokeo ya kusare huenda yakawa mabaya pande zote au kumnufaisha mtu mmoja. Matokeo ya hakika ni kuhakikisha kwamba mmoja anaibuka na ushindi wa pointi zote. Leo Umoja wa shua wa njano dhidi ya Makabe ambao leo tunawashuhudia wakiwa na uzi wa bluu na wenyewe pia ni watu wa njano, hivyo imewalazimu kubadilisha uzi kwa sababu huenda wao ndo wenyeji au wao ndo wageni katika mchezo wa leo. Ni dakika 90 tu zinakwenda kuamua ni nani kuibuka na pointi zote tatu kuhakikisha kwamba yupo katika nafasi nzuri ya kuendelea na kuingia hatua ya 16 bora. Ikumbukwe kwamba leo pia kuna mchezo wa Otrasku dhidi ya Baraka Mosa, pia ni kata na shoka, na hawa ndio watu ambao wapo kwenye kundi moja, huku ambaye anayo faida kubwa akiwa ni Otrasku, huku Deo Umoja na Makabe wakihitajika kila mtu kushinda gemu yake kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba ticket ya kuwapeleka hatua ya 16 ni ya kwao. Uko na mimi Ishara Update naongozana na Robert Bandawe kukuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia laini zetu zote za mitandao ya kijamii. Tuko hapa Burundian zone ya 9 uwanja mwekundu, tunapenda kuita machinjio. Hapa hakuna mtu anatoka salama, lazima mbungi lipasuliwe hapa hapa. Dakika zinakwenda kutuambia ni nani kuingia hatua ya 16. Kama ilivyo kawaida na tafsiri za soka, lazima tupeane mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia na si mchezo wa uadui. Wanaotoa mikono ni Makabe, wanaopokea mikono hiyo ni Leo Umoja. Ni dakika 90 tu zitakwenda kuambia ni nani atakwenda kuingia hatua ya 16, hatua ambayo tunapenda kusema hatua ya chungu na tamu. Huko hakuna kumtuma mtoto dukani, huko wanakwenda wanaume sokoni, wanakwenda watu wazima. Hatua ya 16 ni mbungi linapigwa huko, alafu mkishindana mikwaju ya penalty inajibu. Ndio hapa wanatafuta nafasi ya kupenya kuingia hatua hiyo. Leo Umoja dhidi ya Makabe. Kasaco Media tuko na wewe mubashara kabisa kukuletea matangazo ukiwa na mimi Ishara Update hapa Burundian, uwanja mwekundu, zone ya 9 huku, na ni muda wa kukusogezea vikosi lineup ya Leo Umoja. Tunawashuhudia leo akiwa na uzi wa kijani, ni kama kawaida, uzi ambao ni pendwa sana na klabu hii hapa. Katika milingoti mitatu ile amesimama Venus Vega kama Vega, mlinzi wa nyavu wa Deo Umoja akiwa na uzi 30 mgongoni, Degea 13 mgongoni, Balde tunamshuhudia pia akiwa na uzi 14 mgongoni, Atenji 33 mgongoni, Apimbo tunamshuhudia pia kwa mara ya kwanza anazifungua dakika 90 katika kikosi hichi cha Deo Umoja akiwa na uzi 15 mgongoni, Rashid Maestro namba 6 mgongoni, Mosi namba 20 mgongoni, yuko Mayunga amechukua nafasi ya namba 5, uzi wake ukiwa namba 5 mgongoni, Sadok 27 mgongoni, yuko Rodrigo Maestro pia mwili wa dhahabu namba 10 mgongoni, Lebon wa Lebon mwili wa dhahabu namba 7 mgongoni, yuko bench pale tunamshuhudia akiwa ni Morrison, Dibaba, Carlos Valentin wakichukua nafasi ya wachezaji wa akiba. Upande mwingine hawa ni Makabe Walima Mchicha. Wachezaji 11 waliofungua dakika hizi 90 za mangamizi ni pamoja na Ali Hamis akiwa kama mlinzi wa nyavu, mlinzi wa milingoti mitatu, Bin Kambo 12 mgongoni, Felix 17 mgongoni, Ake namba 24 mgongoni ndio captain, lakini Pepe namba 3 mgongoni, Lobenga Maestro namba 10 mgongoni, Gibson 19 mgongoni, Arda Gula Jean namba 8 mgongoni, Dibal 18 mgongoni, Wabi akiwa na uzi 11, Maneno mwili wa hatari kabisa anayejua kufyatuka akiwa na uzi namba 7 mgongoni, huku wachezaji wa akiba wakiwa pamoja na Kasado, Azindu, Kilozo na Noe. Hao ndio wachezaji wa akiba wa Makabe. Ni muda sasa wa kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi. Karibu sana ndani ya dakika 90 za mangamizi katika uwanja wa zone ya 9 huku Burundian. Ni dakika za chungu na tamu kwa Deo Umoja dhidi ya Makabe. Tayari kabumbu iko katika umiliki wa Makabe. Under control, mali safi na kutafuta njia. Dibal anaucheza na mabatiza kaa vizuri Balt, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Makabe. Walima mchiche hawa na walinzi wa makaburi.
Inatemwa katika mazingira mazuri, anakaa vizuri Atenji, lakini haijatoa faida kubwa sana, bado anakaa vizuri Makabe, wanayo mali. Safari na muziki inawekwa shuti ya chini chini ile kumpima Venus, lakini amekaa vizuri. Jaribio la kwanza la Makabe ndani ya sekunde 47 limefeli. Nagongwa free hit inazama kwake Lebon mwili wa dhahabu, lakini anakaa vizuri tena Makabe na umiliki wa mali inajazwa ndani kule. Control Atenji. Atenji anaicheza pass njia za nyoka, anakataliwa tena, anakaa vizuri. Ni Umoja tena, wanakaa vizuri, ni maneno Makabe wa moto kutafuta mashambulizi katika mlango na kwa tackling nzuri, bado wanayo faida Makabe. Inapenyezwa kwenye mazingira tena 1-2, anaiomba anawekewa, lakini anakaa vizuri, anakaa Bald. Makabe wa moto tena, mtu anamenya vizuri nafasi ya wazi na kuna kuchezwa chini chini kule, bado mali naishi katika umiliki mzuri, anaujaza kwenye mikono yake Venus. Jaribio la pili pia limefeli, dakika moja ni kama zaidi ya dakika 20 za kuchezwa. Makabe ni wa moto, wameanza nyuma tena leo Umoja. Njia za kupita na utema mpira nje yake. Nahodha ni mali ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja. Kabumbu ya kurusha hii inawekwa kwenye njia, ni kampeni ya moto, umiliki kwa Deo Umoja. Back pass Rashid anaweka shoot ile inakwenda nje. Jaribio la kwanza la Deo Umoja pia limefeli. Mpaka sasa tumeshuhudia mashuti matatu, mawili yakienda nje, mmoja ikilenga lango, wakifanya mashuti mengi sana Makabe, mashuti mawili huku Deo Umoja wakiwa bado wamefanya shuti moja. Ni mchezo wa kuzisaka pointi tatu kwa hali na mali, iwe tope iwe mvua, lazima pointi zibaki hapa. Control, umiliki wa mali kwa Deo Umoja katika uwanja, anatamba nayo Moss, anaipenyeza kwenye njia, inawekwa nafasi nzuri, anapanda kule ya Pimbo katika uwanja. Sadok back pass katika uwanja tena kwa Rashid Maestro. Ni Rashid tena wa kwanza kufikia mpira, anauweka juu kumtafuta Bald, ameanza nyuma kwake Atenji. Rashid inasafirishwa nyuma huku kwake Faustin Ndegea, anaicheza 1-2, mpira mrefu katika nafasi nzuri wa moto Deo Umoja. Nini anakwenda kukifanya Lebon, Lebon anapoteza mali. Wanakaa vizuri Muungano saba. Oh. Makabe, sorry, si Muungano saba, Muungano saba niliwatangaza jana, bado jina limekaa kinwani, kumrazi. Tunacheza na Makabe Deo Umoja 1-2, ni free kick inachezwa ndani kule kutafuta mazingira. Anakaa vizuri Atenji kuweka ukuta wa moto pale, umiliki kwa Deo Umoja. Balde anajaribu kucheza na mabatiza kwake Arda Gula. Mpira ni wa kurusha sasa kwa faida ya Deo Umoja. Unawekwa nje tena, wanasogea miguu kadhaa kwenda kurusha Deo Umoja. Anakwenda kuirusha Bald. Unatemwa nje tena, wanasogea miguu kadhaa kuelekea mbele, ni Deo Umoja, mali ya kurusha. Lebon wa Lebon anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anaifunika, ni foul. Wananufaika Deo Umoja, ikiwa ni free kick ya kwanza kupatikana, free kick kwa faida ya Deo Umoja, lakini bado ni free kick ya kwanza kwa mchezo. Nyuma mali ni Lebon wa Lebon, anakwenda kuicheza free kick ya kwanza hii. Kipenga kinasubiriwa cha mwamuzi. Lebon amechukua miguu kadhaa nyuma, ameruhusiwa, anaijaza ndani kule mafichoni. Nane wa kwanza inagongwa free header, mali iko ndani ya 18, ametoka Hali Hamis wa kwanza, mlinzi wa milingoti mitatu wa Makabe. Amekuwa na wakati mzuri sana akiwa hapa Makabe, hajaruhusu mabao mengi sana. Ali Khamis anaijaza ndani katika uwanja, wanakaa vizuri Deo Umoja. Nani wa kwanza ni Rashid, umiliki kwa Deo Umoja, back pass kwake Atenji, unawekwa juu tena kumtafuta Bald. Bald tena kwenye chaki, bado anaishi tayari, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha. Bin Kambo anaweka vizuri kweli kujaribu kutafuta nafasi, faida kwa Makabe.
Lebon wa kwanza anatafuta njia, bado ni Lebon anaishi kwenye chaki. Lebon na kijiji. Bin Kambo anaweka minyama pale, anababatiza mpira umekwenda nje. Mali ya kurusha kwa Makabe. Bin Kambo anaijaza vizuri. Gibson Kambo wa kwanza. Atenji. Mwamuzi anaifunika anasema ni foul, wananufaika Makabe, ikiwa ni free kick ya kwanza kwa faida ya Makabe. Ni walinzi na walimaji wa mchichi hawa. Na kwa cross utamu anaikataa. Lebon wa Lebon nayo mali anacheza kwake Rodrigo, anagongwa pasi ya dhahabu na oh, Richard anaigonga hauta pass. Mawasiliano amefika Mayunga, ni Mayunga kwenye nafasi, Mayunga anatafuta njia, ni Mayunga tena bado anaishi na mara, anapewa mkono wa nyani pale. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee na kabumbu, inawekwa juu tena. Atenji muli nyumba, mpira mrefu na kwenda nje ule, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Makabe. Mpira uko juu tena na kwa pasi ya kifua inasogezwa juu kumtafuta Maneno, ni kwenye njia, Maneno anaisogeza kwa Hida. Maneno generator ambayo unahitaji kuwasha tu ifanye kazi yake. Mwamuzi bado anausubirisha mchezo baada ya kuonekana kwamba kibendera chake akijakaa vizuri kinamsumbua, hivyo anahitaji kukifunga. Mambo yamekaa sawa, ni muda sasa kuna kuutema mpira tena, ni Makabe na faida. Na kwa cross utamu kuelekea ndani kule, Faustin Degea anaizima, inagongwa hida katika uwanja. Mawasiliano mazuri anafika, anajaribu kuucheza lakini bado kuna tabu katika uwanja. Makabe anakaa vizuri, Makabe wa moto nje ya 18 na pasi nzuri, anatafutwa Dibal, inakunjwa nyuma huku, Dibal anaizungusha, anaipenyeza, anakataa vizuri, anakaa vizuri tena. Arda Güler anaweka cross kule, anakataa. Ni Faustin Degea, what a block! Fanya kazi nzuri kweli. Cheza na Bald, unawekwa njia za nyoka. Mawasiliano amefika, inababatiza ile, unakwenda nje, ni mali ya kurusha, wanasogea miguu kadhaa kuelekea mbele, deu moja. Bald cheza nyuma kwake Rashid Maestro, anainua mpira mrefu Rashid kujaribu kumtafuta Sadoki, anakataliwa kule.
Yaani huyu jamaa jaribu sana kumtafuta namba 10 pale lakini haonekani.
Control, wanaopokonya mpira ule, mwamuzi anasema ni foul. Mpira umefunikwa kwa faida ya Makabe. Ake El Capitaine de l'équipe anakwenda kuutenga mpira na kuucheza
Penda mpira wa namba 10. Yaani anaifungua vizuri.
mpira mrefu kuelekea katika njia. Gibson back pass kwa Bin Kambo, inakunjwa nzuri tena kumtafuta Arda Güler. Mawasiliano yamefika, ni kwake Arda tena. Gula anacheza vizuri, Dybala anakimbia na mpira, tumemsifu mbio, amepita mpaka kwao. Mpira utarudi mita 6 kwa faida ya Deu Umoja kuanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Faustin Degea cheza na Venus tena, Vega kama Vega, Atenji anauweka kwenye njia kujaribu kumtafuta Bald, mpira umekwenda nje, mawasiliano hajakaa sawa, mpira ni wa kurusha kwa faida ya Makabe, anakwenda kuirusha Bin Kambo. Bin Kambo anaiweka kwenye njia, Gibson poteza mali, ni Gibson tena bado anayo ya kwanza. Arda Güler, Atenja anakataa, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha sasa kwa faida Bald. Jaribu kucheza katika njia, mawasiliano amefika, njia zinatafutwa, anaishi nayo mali.
Mwamuzi anaifunika anasema ni foul baada ya Mayunga kuchezewa ndivyo sivyo.
Sasa bano babile bamulonda ta drone. Banapata drone bano babile ba. Bano bete bubibi.
Ni free kick anaicheza Mosi baada ya Mayunga kuwekwa chini.
Mwalo nyakwa cha chinge ja imo mwalo nyakwe. Ile benuna ete na baraka mosi. Yani mwati imo. Mura kukani mwana katre.
Mosi anaijaza ndani kwa nafasi nzuri na gongwa heda, bado mali naishi Lebon wa Lebon anaikanda kwa meno ya viatu, anaikataa Ali Khamis. Anafoka Ali Khamis. Anauanzisha kwake Ake kwenye njia. Dakika 15 zimekatika sasa kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni 0-0, yai kwa mtungi. Rodrigo anauinua juu kujaribu kutafuta nafasi nzuri, shambulio linatengenezwa hapa, anakaa vizuri Pepe na kuondosha mali ile. Imesogezwa tena juu katika uwanja. Bald Mosi Atenji cheza na Bald, anacheza ndivyo sivyo. Arda Güler, Dybala anausogeza, lakini Atenji anakwenda kuweka mguu pale, mpira umekwenda nje. Arda Güler cheza na Bin Kambo, anaujaza ndani kule Bin Kambo, mawasiliano amefika, lakini kwa tabu anakaa vizuri. Deo moja, umiliki ni wa kwao. Rodrigo back pass, Apimbo, Faustin Degea anauinua, Faustin Degea anakataliwa. Pepe, Arda Güler, Pepe tena, Gibson anakataliwa vizuri na Mosi Maestro. Bald anaiweka kwenye njia za nyoka. Mayunga wa kwanza, bado ni Mayunga na mali. Mayunga anaitafuta njia na babatiza kwake Bin Kambo. Tayari tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira urushwe kwa faida ya Deo moja. Mazingira yamekuwa ni magumu sana kulingana na kwamba viwanja vyetu havina ulinzi mzuri. Najazwa ndani kule, mashabiki wanaokaribia sana mstari ule, hivyo matukio ambayo yako pembezoni kule hatuwezi kuyapata vizuri. Ali Khamis anamwaga maji ya moto katika uwanja. Mosi wa kwanza, Rodrigue Rashid Pepe ameufagia mpira ule mmoja dhidi ya wawili. Atenja amekataa ule mpira na kuzima taa ile ya mwanga kwa Makabe. Nagongwa free header, Lebo, Lebo good position, ni Lebo tena ndani ya 18. Lebo anaiminya vizuri, mwamuzi anakataa offside. Ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Mwamuzi amemnawa Lebon wa Lebon kwa tafsiri ya kwamba ameotea kitambo sana. Inajoza ndani kule, faida ya Makabe. Atenja anazima taa ya mafanikio. Rashid Lobenga Shaban anza nyuma kwake Bin Kambo, mpira unawekwa juu kumtafuta Gibson, itakuwa ni nzuri ikifika, imefika kwake Gibson, weka cross utamu na babatiza, mpira wa kurusha sasa kwa faida ya Makabe. Bin Kambo anaiweka kwenye njia, lakini Rashid anamkataa. Bald anaukunja vizuri kwake Mayunga, inaachwa kwake Lebon wa Lebon. Lebon tena, safari na muziki. Lebon anaiminya vizuri, anatafuta njia, ni Lebon tena anaishi. Engo ya kwanza imekatika, amemwacha mtu chini, hauta pass. Nini ile inakwenda kufanyika kule? Mwamuzi anaifunika, anasemaje? Mpira wa kuwekwa mita 6 kwa faida ya Deo moja kutengeneza mashambulizi akitokea nyuma. Venus anaruhusiwa, Venus cheza na Atenji. Bald Rodrigo Lebon wa Lebon, ni Lebon tena, cheza ndivyo sivyo Atenji. Mpira unawekwa nje ikiwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Makabe, anakwenda kuicheza Bin Kambo.
Nila.
Tungi wamo.
Ben Kambo kuna nafasi ya kurusha mali kwa faida ya Makabe. Dibala na Gibson. Gibson tena.
Ongala onda wibimba.
Gibson ni Gibson tena anapita ndani ya kuta la njano lile. Dibala anaweka cross utamu kuelekea ndani kule, faida kwa Makabe, anajaribu kuukanda ule maneno, jaribu kucheza kwa meno ya viatu, lakini mali imekwenda juu ya milingoti mitatu ile ambayo imesimama pale.
Bibi tanguki.
Mpira utachezwa mita 6 wakianza Deu Umoja. Faustin Ndegea, mpira mrefu anauinua kumtafuta Sadok, na gongwa free header, mali imekwenda nje. Cheza vizuri sana Felix, imefichwa kifuani Sadok wa kwanza, mwamuzi anatafsiri kuna dhambi pale, bwana nufaika Deu Umoja, lakini kulikuwa na faida ya kuacha waendelee na mpira kuna kuicheza Faustin Ndegea na kwa cross utamu kule ndani ndani, anakaa vizuri Ali Khamis, mali imekwenda nje. Mpira utachezwa mita 6, wako nyuma Makabe. Pepe mpira mrefu anauinua Atenji anakaa vizuri kwa free header, anaweka nje Atenji, mali ni ya kurusha kwa Makabe, matokeo akiwa ni 0-0, bado atakuwa ni matokeo mabaya sana kwa faida ya Deu Umoja.
Yaani wabo nyuma mtu wa dobe techu hii ndaki unu bisato. Lakini 4 5 3 bose basa.
No wana
Bin Kambo cheza na Gibu Gibson, anawekewa nafasi nzuri tena, Babatiza anakwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Deu Umoja. Bald anaweka kwenye nafasi nzuri Mayunga. Rodrigo Teddy anauinua vizuri kweli, anakataa Felix. Bin Kambo control Lebon wa Lebon, ni Lebon tena wa Lebon, anaiacha katika nafasi Mayunga anaisogeza kwake Lebon tena, Lebon wa Lebon anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Tuendelee na kabumbu, mali imekwenda nje. Mwamuzi bado anaosimamisha mchezo baada ya kupata mawasiliano kutoka kwa wasaidizi wake.
Ili wa. Nganya.
Control Mayunga anauzungusha vizuri pale pale, mtu anabaki anasimama kama mlingoti, unawekwa ndani kule, nafasi nzuri, what a cross! Amekaa vizuri Ali Khamis. Felix kuna njia, ni Felix tena, Felix na kabumbu anaiacha kwake Maneno, Maneno kwenye wingu la kijani, cheza na Lobenga Shaban, unainuliwa mpira mrefu, unatulia mguuni kama kwenye maji, weka hauta pass kibao. Atenji anacheza na mwili, anauacha mpira uzame kwake Venus, maji ya moto katika uwanja, mpira mrefu ule inagongwa free header, unazama kwake Lebon wa Lebon, ni Lebon tena katika nafasi, anauweka kumtafuta Mayunga. Ali Khamis amenusa hatari kutoka lango na kwenda kufanya mpira kuzama kwenye mikono yake Ali Khamis.
4-5 bamu ina muchunge.
Mwamuzi anakwenda kuongea na Ali Khamis akijaribu kumtuliza kwa makosa yale ambayo huenda amemuona akiyafanya. Tendeka, wananufaika Makabe.
Oh, no kama kocha wa mona mu.
Lobenga Shaban anaicheza na Maneno, Generator Maneno, Generator Maneno anawachetua, mwamuzi anaifunika, ametoa faida kwa Maneno baada ya kuwekwa chini.
Tawe ata iyo mu. Iyo muikonga
Inatoza ndani kule katika nafasi nzuri, lakini tayari mwamuzi amekataa kwanza na kusema kwamba turudi huku. Mpira lazima uanze kwa kutulia.
Nakapika filimbi. Utongo filimbi Yapika. Yapika filimbi. Na ali shite osa lakini. Ali antege. Ile shite osa. Yaani awinge chokuru tola mpira.
Ni free kick kwa faida ya Makabe, nyuma ya mali amesimama Lubenga Shaban.
Sasa ainge chokuru.
Mwamuzi bado anajaribu kuwasiliana na nahodha wa Deo Umoja Rodrigue. Fair play. Gibson Atenji, bado kunayo tabu eneo la 18 kuelekea mlango wa Deo Umoja. Bin Kambo cheza na Dybala. Dybala anaiminya vizuri Dybala na kuipata njia. Dybala alikunja cross utamu, lakini imekuwa ni uchungu, bahati mbaya imekwenda nje ile. Mpira unachezwa mita 6, anachemshiwa Faustin Degea. Ni Faustin Degea anaomba njia. Ni Faustin Degea tena anasogea miguu kadhaa kuelekea mbele. Mpira mrefu anauinua kumtafuta Rodrigo, anakataliwa kwa free header. Wanakaa vizuri tena Makabe.
Ile shile pasi bila.
Mali bado anaishi. Katika uwanja ni Wabi Arda Güler anaiweka kwenye nafasi Faustin Degea. Apimbo, ni Apimbo tena. Apimbo anausogeza na babatiza, mpira unarushwa kwa faida ya Umoja D1.
Kocha ale nyaka.
Control. Mpira mrefu Rashid. Rashid anaiminya vizuri, Rashid anaipenyeza vizuri, anakataa Pepe, bado tabu iko pale pale, umiliki wa Deo Umoja. Lebon wa Lebon, mchezaji katili anaiweka kwake Bald. Ni Bald tena, anasogea Bald, anaijaza cross utamu kuelekea ndani kule. Rodrigo anajaribu kuimaliza lakini imetafsirika ichezwe mita 6.
Janja byankambi. Mpishi yara shimwanda bike mpira watu. Tabira le gardien mo le kocho ya.
Uwanja pale ile shimo ndo limsumbua udogo. Akona
Mpira unawekwa mita 6 kwa faida ya Ali Khamis.
Kumbaye bibi ono se waitane. Atakula ya bacho poteza.
Anajaza ndani kule ake kutafuta nyuma ya ukuta. Gibu.
Iya ba chiminya.
Gibu tena anaisogeza kwa heda. Merudi nyuma huku kwake Atenji. Amemjibu vizuri na kusogeza nyuma ya ukuta, nafasi kwa Deo Umoja. Mayunga katika nafasi ni Mayunga. Jaribu kucheza Lebon wa Lebon, anaminya pale lakini no foul.
Ile
Bin Kambo,
ono na provoke pena ono tena pena au ndawe masese.
Arda Güler,
Au ndawe masese uno.
Mosi, Maliko juu, Arda Güler anaicheza na Dybala.
Sasa bila refu ange naso pika firimbi na vile minye.
Arda Güler tena ni Wabi, ameicheza njia za chini chini, amekataliwa.
Ye. Isheria chankambe chita kwa kosele ayina au seko ba ayina ben.
Pepe mwamuzi ametafsiri, ametoka eneo la kuotea kuja kucheza mpira eneo sahihi. Ni Lebon wa Lebon, wameanza Makabe. Lobenga Shaban unanuliwa tena. Lebon wa Lebon, Wabi. Wabi anatafuta njia, mpira umekwenda nje. Mosi Mayunga, amuza anatafsiri, bado kuna mazungumzo ya Pepe. Inatolewa kadi ya njano kwa mchezaji Pepe, ikiwa ni kadi ya kwanza.
Ndo ikuwe njano. Ndo ikuwe njano. Ah, ndo ikuwe njano.
Anajaribu kutuliza pressure mwamuzi.
Ikuwe njano hapo.
Bado kuna majadiliano mwamuzi na wachezaji wa Makabe, baada ya kuonekana kwamba ile kadi aliyoitoa wameitafsiri kwamba sio sahihi.
Kombo au yale jore ya. Not ile ilo box ule au sini tayo amo jo pika jore ya. Kama wana bole franka chema mbo.
Mpira umetengwa nyuma ya mali, ni Mosi anajaza ndani kule, amekataliwa na Pepe. Atenji mwili nyumba anausogeza kwenye njia.
Sadok anaugonga heda, Mayunga amewekwa chini, mwamuzi ana tafsiri gani?
Sie ndo kokotwa hapa hivi.
Mpira urudi mita 6.
Amemkokota hapa kamzungusha, lakini refa yupo na yupo nyuma yao anaona mchezo unavyoendelea.
Ali Khamis anautenga mpira mita 6, goal kick. Ake
Kama Makabe, refa mzuri ni mapena mara zote.
anawinua mpira mrefu, Ake gongwa heda, ni Makabe tena na umiliki. Arda Güler anaiweka kwake Dybala na mpira mrefu kujaribu kumtafuta Gibson. Mawasiliano yamepita na kupitiliza, mpira unarushwa tena. Atenji
Nape
Bald, mpira umekwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Makabe. Dakika 40 zimekatika, bado dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, matokeo ambayo sio rafiki kwa Deu Umoja. Bin Kambo, Lebon wa Lebon, katika uwanja Arda Güler, Lobenga Shaban,
ala ukulu. Yao wakaisha hii bwana.
Rashidi, mpira mrefu anakataa ke Rodrigo. Rodrigo tena anatafuta njia, Lebon wa Lebon anaiacha kwake Rodrigo katika uwanja. Rodrigo anafanya kile anataka, mpira unamtii, maamuzi anasema kwamba tuendelee na mali. Wabi, maamuzi ameusimamisha mchezo kwanza. Ni faida kwa Deu Umoja, ni faida kwa Deu Umoja. Lobenga Shaban anajaribu kuweka vurugu hapa.
Enda mpela refa.
Yaani wache tambara. Aina lazima inacha tambara.
Deu Umoja, makosa yale ambayo maamuzi alikuwa ameyafumbia macho, nafikiri aliwasiliana na wasaidizi wake line 1 au line 2, kisha kuja kutafsiri kwamba
Aileshile. Tambilo wapi? Nasi mwapika
Ale mwenda pole mpaka mwe.
kosa iwekwe. Mosi,
Wanakuumiza damu iko wapi?
kipenga kimesikika. Mosi anaucheza nyuma ya ukuta, nafasi nzuri kwa Deu Umoja, anakataa Pepe kuna njia. Bald
Ah, oje petila tutaele mpya.
amejiweka chini, mpira bado unaendelea, mpira ni wa kurushwa,
Umetoka na mule no mosi mwana ngapi watoka? Ndio
Atoka.
inarushwa, anaicheza Bin Kambo, imekula meno ya viatu, inarushwa tena baada ya kula meno ya viatu.
Si mwenzako huyo hapa.
Bin Kambo,
Hapana mko mango baba lila.
Dybala anaiweka katika nafasi nzuri, Faustin Ndegea, Bald, Rashidi Sadoka anaitanguliza kumtafuta Mayunga, nafasi nzuri kwa Deu Umoja, ni Mayunga katika njia, Mayunga, what a shoot, kwenda nje
Ule bwana lebo biloma.
juu ya mtanda wa panya. Mosi anaukunja ndani kule, anakataa ke Wabi, ni Wabi anaiweka ni njia, anakataa Apimbo, mpira mrefu kumtafuta Lebon, Lebon mawasiliano amefika, back pass kwake Mayunga, Mayunga cheza chini kwenda nje,
No rasta man.
mpira utarudi mita 6 baada ya Mayunga kucheza shoot ya chini chini na haijalenga lango, shoot off target. Anawekewa Ake kwenye njia, anauinua mpira mrefu katika nafasi, anatafutwa maneno, back pass Wabi anaiweka pazuri, Faustin Ndegea wa kwanza anababatiza ile na kwenda nje. Faustin Ndegea, free kick inachezwa baada Ya mchezaji wa Makabe kuunawa mpira ule. Kadi ya njano ya pili sasa kwa upande wa Makabe, akionyeshwa mchezaji Ake ambaye ni nahodha pia. Bado yuko chini mchezaji wa Makabe huku wakati mpira ukiendelea, kumbe yeye yuko chini kwa muda.
Kocha Tombo. Ndi kocha Makabe. Kocha leo ule.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, zikimalizika wakati Deu Moja walitakiwa kufanya cross kwa namna ya free kick ile ambayo walikuwa wameipata, lakini mwamuzi akawa amemaliza kipindi hapo hapo pasina free kick hiyo kuchezwa. Kumekuwa na sintofahamu kwa wachezaji wa Deu Moja, lakini ndivyo ilivyo na hatuwezi kurudi nyuma. Ni muda sasa wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi dakika 45 nyingine za kipindi cha pili. Naitwa Update, hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Hizi ndizo dakika ambazo zitakwenda kutuambia ni nani kuingia hatua ya 16 bora. Ni kipenga cha mwamuzi cha kwanza, kipindi cha pili kinasubiriwa kuweza kuhesabu dakika 45 nyingine kukamilisha dakika 90. Hali ikiwa bado ni ngumu pande zote, matokeo yakiwa ni 0-0 bila majibu ya moja kwa moja. Kipenga kimesikika, dakika zinahesabiwa, bado mwamuzi anausababisha mchezo tena baada ya kuonekana kwamba kuna kitu hakipo sawa. Mpira unarudi katikati tena. Mchezo huu umekuwa na matatizo mengi sana. Kabla ya kipindi cha kwanza kuanza kulikuwa na matatizo mengi sana. Mchezo ulisimama zaidi ya dakika 5, na sasa tena mchezo kuja kuanzishwa kipindi cha pili, bado yapo matatizo mengine yamejitokeza.
Hai ndio huyo.
Kishika bendera line 2 anadai afya yake si nzuri, mguu wake huenda utakuwa umepata pancha. Bado mchezo umesimama kwanza, tukisubiri kishika bendera akae vizuri, kisha kurudi tena kuhesabu dakika 45. Karibu ni muda sasa wa kuanza kuhesabu dakika baada ya mambo yote kukaa sawa kwa kishika bendera line 2. Makabe hasira kweli wanakwenda kuionyesha katika mlango huu wa Venus, lakini haijakuwa na madhara. Mpira ni wa kuchezwa kwenye njia za kupita.
Ni watatu. Wote wanashambuliaga kwenye timu moja.
Mali naishi Rodrigue anacheza vizuri kabisa katika nafasi nzuri.
Ule ambaye amepewa mpira.
Valentin tayari mpira wake wa kwanza ameucheza ndivyo sivyo. Mpira urudi mita 6, anaanza Ali Hamis, inasogezwa tena katika njia, anajaribu kuifuata Bernard Morrison ambaye pia ni ingizo jipya kipindi cha pili. Imepenya katika nafasi nzuri, Gibson ameshindwa kuwekwa na miguu yake,
Yaani wachezaji wa Makabe wote mpira ya chini wanashindwa kuizuia sana.
unainuliwa na kuwekwa katika njia. Valentin Rodrigue cheza back pass kwa kwake Valentin tena anaiminya vizuri na kujaza katika uwanja kule kumtafuta Mayunga. Pepe, fantastic block. Pepe tena anaweka kuna miguu yake na kusogeza kuna njia za kupita kule, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Umoja D1. Valentin anautema katika nafasi nzuri, anakataa Shaban Lobenga.
Dybala ni Dybala tena anaipenyeza na mabatiza na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Makabe Walima Mchicha.
Wakati wafunge anu ule bana draw.
Hii ni vita ya Walima huku, mpira wa kurusha
Wabela mutendo itano.
Rodrigue, wanakaa vizuri tena Makabe, mpira wa juu katika nafasi nzuri. Faustin Degea anaipoteza mali, inatoka katika nafasi nzuri, anatafuta njia Dybala, kula meno ya viatu na kwenda nje. Arda Güler maneno wanakaa vizuri, demu moja. Mosi anauinua mpira mrefu kumtafuta Valentin, counter attack ni Valentin, faida kwa leo moja, anacheza cross ya chini chini na babatiza ile mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha.
Ole ungule kocha MBAB ano zole namba 3, namba 3.
Isi mulanya.
Namba 2.
Ibakosa maerere mambo.
Valentin anaipenyeza katika nafasi nzuri kumtafuta Rodrigue.
Ashilo ungule ole namba
Jezi ya chafua.
Rodrigue tena anaufinya.
Lola ole. Bila.
Oh wow, mwamuzi anasemaje?
Fote lai. Je, ele fote angene ya.
Rodrigo aliufinya vizuri pale,
Unashika mpira leo shangando. Ole pikisha pena ole. Je. Imingia mashabiki yenu.
imewekwa kwenye njia pale baada ya kuifinya Rodrigue akawekwa chini. Eneo zuri kweli,
Ni mbakole ustari. Wale mipele shina jelasmeni vile pesha jerefa kwa mfano orige refa na bunda orige. Oh pe. Kwa mfano orige refa na bunda orige.
bado zipo kelele zinaendelea pembezoni kule mwa uwanja, lakini faida ni kwa deu moja.
Ocho bono ejo namona orige uli.
Mwamuzi anahesabu miguu 9 pale ya ukuta.
Ije bo ene changa wana kombwa pena ole kocha nga.
Nyuma ya mali ni Lebon wa Lebon, macho yote na masikio ni kwake.
Nebo takifunga na bose baisuka mputo wana nushikila gardien box.
Anajaribu kuweka ukuta vizuri Ali Khamis.
Umanda onu ope okona ya umanda o. Ile bo wanu. Feva tana ina. Hiyo shine
Lebon wa Lebon ameruhusiwa, anaukunja ndani kule. Lebon wa kwanza kucheza free header, mali iko juu. Rashid
mpaka
ameweza anautuliza, anasema kwamba kuna madhambi yametendeka pale.
Kabila watu aso kuja umnyampu. Ndashiri wa ume. Tele wacho pigano kurwa mru. Ili ete mwenje.
Mpira unatengwa kwa faida ya Makabe Walima Mchicha. Bald anaiweka kwenye njia kumtafuta Mayunga. Ake anatunisha misuli pale, mpira unakwenda nje, unarudi mita 6, goal kick.
Tuicho enjwa o. Chobo ye nombo ewakalo, obiye nombo ewakalo.
Pepe ni Pepe tena anauinua na kuweka ndani kule mafichoni. Faida kwa Makabe, safari ya moto, safari yenye mafanikio inapenyezwa ile, anakataa Bald. Valentin umiliki kwa deu moja katika uwanja. Rashid animinya vizuri, Rashid tena anaujaza ndani njia za nyoka. Pepe anakaa huko kumsubiri, inajazwa nyuma ya ukuta lakini haina madhara.
wajwere wao sombeleta bana male.
Kwenda kuichukua Venus Degea anajaribu kuinua mpira na babatiza.
Kagame.
Bald katika nafasi ya kurusha mpira, control Rodrigue, mwamuzi ametafsiri ni madhambi, anakwenda kutoa ishara kwa Lobenga kwamba hii ndio ya mwisho.
Wala refa longe ni vyao.
Lobenga Shaban yeye na Rodrigo,
Na wana
mchezo wao ni wa moto kweli. Ni free kick, anasimama Atenji.
Namba 10 ba namba 10 babili bakabana.
Tale joere tomana ula bonsa jilio mbolesha mbolesha ula.
Atenji
Ai male iyo ba kariri kariri le bon.
anaujaza ndani kule, Rodrigue anaiacha katika nafasi nzuri, inawekwa pasi ya chini chini, imefika Bernard Morrison anacheza na babatiza ile, wanakaa vizuri Makabe. Atenji, mpira umekwenda nje, ni mali ya kurusha,
Atulie mpelo ule nkate kate hivyo.
anawekewa Bernard Morrison.
Ebe kyale ninge
Bald tena anaucheza 1-2 kuelekea ndani kule, Mayunga ake, ni foul. Hii itakuwa ni foul ya kadi au mwamuzi anamaliza kihekima.
Sasa huko tana uma.
Ake yuko chini, anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake.
Mba boss.
Inafanyika sabu,
Ula dogo akyo inina Bukavu.
anatoka nje Rashid
Ula bino ino kyanga Bukavu. Eh?
Emedi. Tunakwenda kumshuhudia kipindi hichi cha pili. Ngoja tuone maajabu ya soka kutoka kwake Emedi.
Kiki bana baya akyo. Ndo la 18.
Mpira mrefu anakataa Faustin Ndegea, bado mali naishi.
Waja Oh no alenga.
Bald Bernard Morrison anaicheza kwake Emedi. Mpira wa kwanza kwa Emedi, anakutana Lobenga Shaban, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul.
Sana noka. Ona obiana ro tu ayo. No. Kama nataka action. Amta zikani gol.
Umiliki kwa Deu Umoja.
Ula 18 oh. Ula 18.
Mosi Valentine, mpira bado unaishi kwenye njia, nafasi ya kurusha kwa faida ya Deu Umoja.
Lakini on. Oh, imfungi wabo. Balo mana 10 bi.
Mayunga ni Mayunga tena na mali, cheza katika uwanja kumtafuta Lebon. Lebon anaiminya vizuri, ni Lebon tena katika nafasi, acha kwake Bernard Morrison, anainuliwa juu tena nyuma ya ukuta, nafasi ya Mayunga anaikataa. What a save! Anakwenda kumaliza, anakataliwa. Bald wanakaa vizuri sana ukuta wa Makabe. What a save kutoka kwake Ali Khamis. Bernard Morrison anaiacha kwake Mosi, anatafuta mguu Mosi kwenda nje ule.
Kipa save keep.
What a save! Ali Khamis anaufanya mchezo kusoma sawa sasa kwenye mikono yake, anaofanya Makabe kuwa hai. Mchicha unanawili hapa, tutapunguziwa bei ya mchicha kambini kupitia mikono ya Ali Khamis. What a save! Mali iko nyuma huku, Ake anaujaza, anakataa Atenji,
Achangene.
Beki beki
ni Atenji tena, Faustin Ndegea katika uwanja, Rodrigo na mali anatafuta njia, anakataliwa. Lobenga Shaban, Gibson anaucheza na babatiza ule. Tafsiri ya mwamuzi ni foul,
Ona wale lazima namona.
anaifunika. Dakika 20 zimekata. Free kick inakwenda kuchezwa kwa faida ya Makabe Walima Mchicha, nafasi ya dhahabu hapa. Gibson nyuma ya mali, macho yote ni kwake. Gibson anaikunja ndani kule na gongwa free header. Atenji amekwenda kuweka ukuta pale.
Na ushele mapoto. Kipa shila chimba ma.
Kona, kona ya kwanza kabisa kwa Makabe ya Sira.
Guardian yote la mpira gari.
Tona mushu.
Bado kuna kitu kinajitafuta hapa, iwapo hakutakuwa na umakini kwa ulinzi wa leo Umoja.
Aya asira. Iyo etem iyo molola tilia dakika.
Gibson tena anaikunja ndani kule, anakataliwa, bado anao faida Gibson kwenye njia za kupita kwenda nje.
Unalopa.
Felix anaijaza ndani nyuma ya ukuta kule, kuna kuipokea Venus anausogeza pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita kwake Bernard Morrison, inawekwa pasi ya kifua lakini haina madhara. Nafasi nzuri tena, Wabi anausafirisha na kuupenyeza vizuri Gibson, mpira umekuwa ni mrefu. Valentine Mosi under control, rudi nyuma huku kwake Faustin Ndegea. Ndegea anauinua kumtafuta Rodrigue, anakataa Lobenga Shaban. Pepe wanakaa vizuri, maneno generator anaujaza nje, ni mali ya kurusha kwa faida
Wete mawasiliano moya ojeta iyi.
Mwamuzi kwenda nje kule kwa mawasiliano zaidi na benchi lake la ufundi.
Anakunywa maji.
Mali ni ya kurusha kwa faida ya Makabe.
Bade bao sa malengo. Ile kote ule bwana bashi mango shambulia ile kote. Tawale mchezaji ule.
Nani de
Mrushaji hatutaweza kumuona kulingana na mazingira machache, lakini nafasi nzuri huku anaujaza ndani kule, anakataa Tenji.
changa no sota wa.
Mosi anaucheza kwake Rodrigue, back pass kwake Lebon, Lebon, Lebon tena katika uwanja anacheza na Rodrigo, anakataa na kukaa vizuri.
Na de na
Kabumbu ya kurusha Valentin Rodrigue, back pass kwake Mosi, anaujaza ndani kule Mosi, nafasi nzuri kwake Emedi, good position ni Emedi, anakataliwa.
inde Amale ya no.
Lebon wa Lebon, nafasi nzuri Rodrigue
Na mpaka bino ale.
Ashilale atu.
anaucheza ndani kule, mpira umekwenda nje,
Lazima nyasha wa muona.
mpira unachezwa
Mbona refa tabu ndai.
mita 6.
Hapo ndayo.
Yani ano bwana na dedi. Yani afadhali
Valentin anaucheza kuna njia za Rodrigo Teddy, anaiacha vizuri, lakini watu wanamkamia Teddy tena. Arda Güler,
Makabe iko namtafuta yeye, wachezeshe wengine.
Valentin kwenda kuchukua mali ya kurusha
ebande baike deja ole ana mone ode.
karibu mwa uwanja. Lebon wa Lebon, ni Lebon tena, anawaacha watatu nyuma, anaiweka pass kwenye njia za nyoka. Pepe anamkataa. Mwamuzi anatoa tafsiri gani?
Api kwa kadi.
Ngoja tuone. Kipenga kimesikika huku kukiwa hatujaona madhambi yoyote.
Ule namba 10 acha. Sunaona alienda na upole sasa. Anajua kama kadi nyekundu ndio inaweza kaja.
Mpira unawekwa chini kwa faida ya Deu moja. Mosi Messi kwenye nafasi, unawekwa ndani kule kumtafuta Rodrigo, lakini anakaa vizuri walinzi. Emedi wa kwanza, Arda Güler,
Tu, dawa. Dawa hafu.
Atenji,
Yo.
Valentin kwenye njia, ni Valentin tena anaucheza na Babatiza.
Oh, le yo.
Valentin, Mosi,
Valentine Day yo.
Emedi Maestro, Bernard Morrison anauinua na kuweka nyuma ya ukuta, nafasi ya dhahabu hii, lakini Ali Khamis
Oh, maestro.
ameukumbata vizuri. Kelele nyingi sana kwake Ali Khamis.
Nde wao manyama tokea oh la.
Ali Khamis
Guardian akawia.
anaucheza katikati mwa uwanja. Mosi wa kwanza anamjibu Lobenga Shaban, anautema mbali kabisa, nafasi nzuri hii hapa, maneno nyuma yake Faustin Ndegea, bado tabu iko pale pale, ni Faustin Ndegea anaufagia mpira ule. Gibson ni Gib tena, inachezwa ndani katikati mwa uwanja. Valentin, dakika za jioni, ni Valentin tena anatafuta njia, wanakaa vizuri sana walinzi wa Makabe,
Lola kocha ele sasa ele.
wanakabia chini huku Makabe wanakabia chini, wanatafuta sare sasa. Pepe, mpira unapita nyuma ya ukuta, Lebon wa Lebon, nafasi nzuri ile, Ake
Lola no refa.
anauweka nje. Bernard Morrison,
Mle ndani.
Bald kwenda kutunisha ugali pale, bado anatembea kwenye chake, lakini mali inakwenda nje. Mpira unachezwa mita 6 kwa faida
Lola mo.
ya Makabe.
Yezile yabo ya mwinji.
Dakika za kuchemsha hizi, dakika za jua kuzama, huenda zikawa na dakika katili sana kwa timu yoyote hapa. Mpaka sasa Makabe Asira wanachezea drone ili kuvuka ili kundi. Mosi 1-2 inamenya vizuri tena. Rodrigo cheza na Mosi karibu na uwanja, ni Mosi tena, poteza mali ile, ni Mosi cheza back pass kwake Valentin, weka outer pass, mali imepotea, maneno anaopoteza Bernard Morrison.
Jore bae baba makabe.
Lebon wa Lebon, Lebon wa Lebon tena anaomba njia.
Mu ba utamangijili.
Mu ebo la.
Bernard Morrison cheza na Bald, fantastic place, eneo zuri.
Tashi la bila.
Rodrigo anaiacha kuna nafasi, Lebon, what a shot, kwenda nje.
Baba bwetano aso sogeza lo.
Dakika za kujuta.
Kama na makabe enafungwa mu.
Ali Khamis anawafokea walinzi wake. Mpira unatengwa mita 6 baada ya jaribio la Lebon kufeli.
Bino de na ngwale mwino si kale am.
Ake Atenji Rodrigue tena anatafuta njia, anaiacha pale Rodrigo Emed, inawekwa kwenye nafasi nzuri. Lebon ndani ya wingu la blue. Lebon anatafuta njia, weka cross utamu kuelekea ndani, kuna nafasi nzuri kwake Bald. Felix tena, safari na muziki, anapewa mkono wa nyani. Ni Felix bado anao mali. Felix anaiminya vizuri. Felix anaomba mtu, cheza katika uwanja.
Pita pale katikati, katikati we. Umutisha longe.
Wabi anaisogeza kwake Gibson, control Gibson kwake Wabi, anawekewa Gibson tena, mali iko juu, kabombo anakwenda nje, mpira unawekwa mita 6,
Na hata ama. Tebata le mwino se force. Kibana ela avec succès bili.
mpira mfupi, mali imeinuliwa juu, maneno tena kwa Ida katika uwanja. Mosi anaupenyeza vizuri kwenye njia kumtafuta Valentin.
Bano ba makabe banajokia bibo.
Dakika za pressure, back pass kwake Mosi. Rodrigue anaiacha pale, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul.
Tuba chose.
Kadi ya njano kwa kocha msaidizi.
Dakika ntoba.
Dakika 6 zimeongezwa
Dakika 6.
kukamilisha,
Dakika ntoba chose.
ni dakika 9 tu, 6, yes, 6 zimeongezwa
Ayete bango.
kufidia dakika zile zilizokatika bahati mbaya, huku mwamuzi
Dakika chabongeza ile yengi. Tabana mahanya refa. Dakika 6.
miguu 6 inahesabiwa,
Kule kule.
imehesabiwa pale miguu 9.
Okaze okaze. Ukombo watoto shimbe. Ile o eda
Dakika 6 za neema. Maneno ameondoa mpira ule, Felix kwenye njia zake anautuliza vizuri, lakini unaelekea upande wao. Yuko pale Lobenga Shaban, ameusogeza juu Lobenga Shaban kwake Faustin Ndegea,
Kagame.
mpira umekwenda nje. Faustin Ndegea, Wabi
Mwana ule washika wana wao.
anaujaza katika njia, jaribu kutuliza Dibala, mpira umekwenda nje baada ya kubabatiza. Atenji anainua mpira na kuweka juu, nafasi nzuri tena Mayunga anaiweka patupu. Nani wa kwanza kwenda kuicheza? Rodrigue na Pepe, najazwa nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Umoja. Ni dakika 6 pekee ziliongezwa, ikiwa tayari dakika moja imekatika, ni muda wa kuchezea dakika 5.
Tenga kamera.
Katika uwanja Wabi anaiweka nyuma ya ukuta, mmoja dhidi ya wawili, anainua juu Dibala, cheza na Gibson, wachezaji wawili kwa watatu. Gibson anaipeleka pumzi ya moto. Gibson tena anajaziwa tena Gibson, good position, ni Gibson, ni goal! Gibson, wewe ni mtu wa maana sana Gibson, wewe ni mtu wa maana sana Gibson, ujengewe sanamu wapi Gibson? Umewalaza Gibson, umelala yo leo Umoja, umelala, umepasuliwa vibaya leo Umoja. Ni mguu wa Gibson, katili wa haya waamuzi, katili wa huu mchezo. Gibson, what a goal, Wachezaji wawili ndani ya wachezaji wanne wametengeneza nafasi. Gibson, jitu la maana, mtu wa maana, amewaangamiza Deo Umoja. Ni kamba ya dakika za jioni. Hakuna bao baya kama bao la dakika za jioni. Yaani hapa Deo Umoja wamepigwa bao alafu bado wanapigwa na vumbi.
Nende mwelewa wenywe.
Wanauona uwanja umekuwa ni mweusi, kumbe uwanja ni mwekundu. What a game! Makabe hasira, tunaiona ile hasira yao, hasira yao imekuja kumalizikia hapa. What a goal! Wamepelekwa katikati kwa hali na mali. Kataa wewe sasa, kataa, huwezi kwenda katikati. Haya, usiende katikati. Dakika 3 zimesalia, huku wako vifua mbele Makabe kutoka kwenye mguu wa Gibson.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.